Hi everyone, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha mziki cha siku ya leo, na hii ni episode 6, na mimi ni Mwalimu Chavala, ni mwalimu wa mziki ambaye Mungu ameniweka kwa ajili yako this season. Remember this is the season of music, kwa hiyo ni muda wa kujifunza muziki na tunaendelea na utangulizi wa sehemu mbalimbali za muziki, kwa sababu naendelea kukutengenezea msingi ili kusudi tutakapoanza kujifunza yale mambo magumu yanayohusu muziki, upigaji wa vinanda, magitaa pamoja na drums na kila kitu, uwe at least una msingi mzuri wa mziki ni nini na mambo mbalimbali ambayo ni ya muhimu zaidi ya kuyafahamu kabla tujaingia kwenye practicals na kujifunza typically muziki wenyewe namna ya kuweza kuufanya na kuupiga. Sasa siku ya leo episode 6 nitaenda kukufundisha mwanamuziki ni nani na sifa za mwanamuziki. Unafahamu daktari ni nani na sifa za daktari ni zipi? Tunajifunza chuoni. Unajifunza mwalimu ni nani na sifa za mwalimu tunajifunza chuoni. Unajifunza mkulima ni nani na sifa za mkulima bora zipo, tunajifunza chuoni. Tunajifunza rubani ni nani na sifa za rubani zipo tayari, tunajifunza chuoni. Hmm? Unajifunza nesi ni nani na sifa za nesi ni nani, tunajifunza chuoni. Sasa hata muziki pia, muziki ni profession ya. Kwa sababu ni profession pia, kuna sifa, kuna vigezo ili mtu aweze kuitwa mwanamuziki, kuna vigezo vyake. Lakini pia mwanamuziki ni nani? Inajulikana, yani ni somo kabisa, unatakiwa kujifunza ujue mwanamuziki ni nani na sifa za mwanamuziki ni zipi. Ni vitu ambavyo unajifunza darasani kabisa. Sasa siku ya leo naomba nikufundishe mwanamuziki ni nani, halafu tutaenda kuchambua sifa za mwanamuziki bora, kwa sababu kuna wanamuziki ambao wametuharibia career ya muziki. Sasa unashangaa mtu ni mwanamuziki lakini anafanya mambo ya hovyo ambayo hayalingani na muziki. At the end of the day watu wanaanza kuona muziki kama ni kitu cha kihuni, kama ni kitu cha kubabaisha, ubabaishaji. Kumbe muziki ni career ambayo inajitegemea na ni ajira ya watu na ni maisha ya watu. Sasa siku ya leo naenda kukufundisha mwanamuziki ni nani na tutaenda kuchambua sifa za mwanamuziki bora ni zipi. Fuatana nami mpaka mwisho wa episode hii. Okay. Sasa mwanamuziki ni nani? Tunasema mwanamuziki ni mtu anayejihusisha na uundaji, uimbaji au upigaji wa zana za muziki. Uundaji, uimbaji ama upigaji wa zana za muziki. Lakini kama hiyo haitoshi, mtu anayejihusisha na shughuli zote za muziki kwa ujumla. Mtu ambaye anajihusisha na shughuli za muziki kwa maana ya kwenye department ya uundaji wa muziki au kuuimba muziki au kuupiga au kuucheza muziki, huyu ni mwanamuziki. Na mwanamuziki pia ni mtu ambaye anafundisha muziki, kama mimi pia ni mwanamuziki. So long as ninaufahamu muziki, najua namna ya kuuimba muziki, najua namna ya kuupiga muziki, najua namna ya kuucheza au kuplay muziki, najua namna ya kuunda, tayari mimi ni mwanamuziki na ninaufundisha muziki. Sasa huyo ndiye mwanamuziki. Sasa sifa zipi za mwanamuziki? Mwanamuziki anatakiwa kuwa na sifa gani? Maana kila mtu anajiita mwanamuziki, akiona tu ameweza kucheza tu singeli kidogo, anasema mimi mwanamuziki. Akiona ameweza kufanya tu kitu kidogo kanisani, amekaribishwa, ameimba kidogo, anaanza kujiita mwanamuziki. My dear, mwanamuziki ana sifa zake. Sifa ya kwanza ili uweze kuitwa mwanamuziki, lazima ujue muziki. That's why mimi Chavala nimekuja this season na huu msimu wa kukufundisha muziki, kwa sababu ili uwe mwanamuziki ni lazima uufahamu muziki au uujue muziki. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mwanamuziki. Kama huwezi kuufahamu muziki, kama huutambui muziki, kama huujui muziki, wewe sio mwanamuziki. Na ili uweze kuufahamu muziki lazima ujue nadharia ya muziki pamoja na vitendo, kwa maana ya practicals. Lazima ujue nadharia, yani kwa maana ya theory ya muziki, lakini lazima ujue practicals za muziki. Ndipo utakuwa mwanamuziki bora. Huwezi ukaanza kujiita mimi ni mwanamuziki mwanamuziki, lakini haujui muziki. Nikikuuliza tu kwamba nota ni nini hata hujui. Nikikuuliza muziki ni nini hata hujui. Nikikuuliza sifa za mwanamuziki hata uzijui. Wewe sio mwanamuziki. Ili uwe mwanamuziki bora ni lazima kwanza ujue theory part of the music and the practical part of the music. Kwa maana ya kwamba ujue muziki ni nini, ujue theory yote ya muziki, alafu pia ujue practicals, namna ya kuweza kuutumia sasa huo muziki ambao umeuelewa kwenye eneo la theory. Kuna watu wengi wananijia inbox wananiambia, brother, mimi nitakuwa mwanafunzi wako lakini nasubiri ufike kwenye practicals za namna ya kupiga magitaa na vinanda ndio nitakujoin. Brother, huwezi kudandia gari kwa mbele alafu ukategemea utafika salama, itakukanyaga tu. Huwezi kuja kuelewa hivyo ambavyo nitakuja kuanza kufundisha hapo baadaye kidogo, siku mbili tatu zijazo, kama hujaelewa hivi vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kila mwanamuziki lazima avijue. Kwa sifa ya mwanamuziki wa kwanza, lazima awe anaujua muziki, ausome muziki. Kama hivi kuna darasa la bure la muziki, lazima usome, ujifunze muziki, ndio utakuwa mwanamuziki bora. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya mwanamuziki, lazima awe mbunifu.
Music is all about creativity, yani ubunifu. Kwa sababu ukishafahamu mziki, ukishafahamu nota na vitu vingine, ni wewe sasa kuweza kujua kwamba okay, hiki nikipige wapi na kikileta ladha hii itasikikaje. Is all about creativity. Yani unabuni ka melody fulani ambako kikachomekea, ukikachombeza, kananoga, kanaleta ladha kwa msikiaji. Hiyo ndio sifa ya mwanamuziki, ubunifu. Kwa mfano, wapigaji wazuri wa solo ni wale ambao ni wabunifu. Unabuni tu ka scale fulani kakucheza nako, unabuni ka melody fulani kakucheza nako, unabuni ka mpigo fulani kakucheza nako, ukikisha kapiga tu ukiona kanaleta ladha, unaondoka nako, unaondoka nako. Ndio ambako kanakutambulisha unakuwa mwanamuziki bora. Kwa hiyo sifa ya pili ya mwanamuziki lazima awe mbunifu. Tumekuwa na mzigo, unashangaa mwanamuziki tokea amejifunza mwaka 90 muziki, bado anapigaga kodi zile zile za zamani, bado anapiga kodi tatu zile zile, hata sio mbunifu. Sasa hivi muziki umebadilika, tunajifunza ma chords mengi, tunajifunza ma dirty chords kwenye music, kwenye piano kuna kodi chafu zinaitwa siku hizi. Yani you have to be creative, you have to have creativity. Lazima uwe mbunifu ili uwe mwanamuziki bora. Lakini sifa ya tatu ya mwanamuziki, mwanamuziki yoyote lazima awe anajituma, lakini pia ana nidhamu. Anajituma kwa maana ana bidii, lakini pia ana nidhamu. Unaweza ukajifunza tu kwangu. Can you imagine kwamba wakati mwingine naamka saa 9 usiku naanza kurevise notes ambazo nitakuja kukufundisha wewe leo. Usifikiri kwamba pengine haya mambo kwa sababu na mimi nimejifunza muda mrefu, kuna mengine waga yanatoka kichwani. Kwa hiyo lazima uamke usiku wa manane wakati mwingine, wakati wenzako wamelala, wewe unaamka unaanza kurevise notes. Kitu gani ambacho nataka kufundisha kwa wanafunzi wako. Sasa hii ni discipline. It needs discipline. Mwanamuziki yote anatakiwa kuwa na nidhamu. Nidhamu kwenye appointment ya muda, kwamba mmekubaliana kwamba tutakuwa na kipindi cha muziki au cha mazoezi ya muziki pengine saa 5 kamili asubuhi. You have to be on time. Yani saa 4 dakika 45, make sure that you are in the press. Yani you are on the press. Yani uko sehemu ambayo ni ya tukio. Kwa sababu gani? Ubunifu, amini, nidhamu, discipline na kujituma ni sifa namba tatu ya mwanamuziki. Lakini sifa nyingine ya mwanamuziki, awe na uwezo wa kubadilika, kwa maana ya kwamba awe anafundishika. Yaani kwa mfano mimi leo nikikupigia makelele wewe kukufundisha kuhusu mziki, alafu mwaka wa kwanza hujabadilika, mwaka wa pili hujabadilika, mwaka wa tatu hujabadilika, mpaka umemaliza kozi zangu zote hujabadilika, that means you are not sweet to be called a musician. Mwanamuziki yoyote ni yule ambaye anabadilika. Ukifundisha unaelewa, ukifundishwa unaelewa unavyofundishwa, lakini pia unakuwa na uwezo wa kubadilika na kufundisha kwamba hutaki kupiga kodi tatu. Wewe siku zote ukifika kanisani unatupigia kodi zile zile tatu. You are not sweet to be called a musician. Mwanamuziki yoyote ni yule ambaye anaweza kujifunza na kubadilika. Ukiona huwezi kujifunza na kubadilika, brother, jiuzuru, wewe sio mwanamuziki. Mwanamuziki yoyote ana uwezo wa kujifunza akabadilika. Lakini sifa ya nne ya mwanamuziki, anafanya mazoezi. Mwanamuziki brother, kwenye muziki hakuna uchawi. Sister, my sister, my dear sister, kwenye kuimba hakunaga ufundi kwamba okay, mimi nilizaliwa talented so I can just stand on the stage naweza nikaimba tu. Hapana, kwenye muziki hakunaga ufundi, hakunaga mbwembwe, hakunaga kwamba wewe ni mzoefu. Hapana. Kwa mfano mimi nikiwa nakufundisha kwenye timu yangu, usipokuja kwenye mazoezi sikupi nafasi ya kupractice. Kwa sababu gani? I believe on practice. Mwanamuziki yote ni yule ambaye anafanya mazoezi kila siku. Can you imagine mimi kwa hapa nilipo hadi sasa bado I spend at least 30 minutes karibu kila siku, at least 30 minutes kufanya mazoezi. Mimi napiga gitaa la solo, napiga gitaa la bass, I can play piano, lakini I spend at least 30 minutes kuhakikisha kwamba kila siku iendayo kwa Mungu, at least nimeongeza, nimefanya, nimepractice, nimeongeza kitu kwenye career yangu ya muziki. Sifa ya mwanamuziki ni yule ambaye kila siku haiachi siku ipite bure, hajagaini chochote. Make sure kwamba you have practice, your own practice timetable, unafanya mazoezi, ndio sifa ya mwanamuziki. Lakini sifa nyingine ya mwanamuziki, make sure una zana za kuzitumia. Kwa mfano, kama wewe ni mpigaji wa gitaa, tafuta gitaa. Yapo magitaa yanayouzwa kwa bei cheap kabisa na rahisi kabisa. Make sure you have your own guitar, kwa sababu masuala ya kutegemea magitaa ya makanisani, wewe unataka kufanya mazoezi, ibada za kanisani zinatakiwa kuendelea. Unaona sasa ratiba itakuwa inagongana gongana na uwezi kufanya kitu chako unachokitaka vizuri. So I advise you, kama unataka kuwa mwanamuziki bora, hakikisha kwamba unakuwa na chombo chako cha muziki. Whether ni keyboardist, hakikisha kwamba una piano zile ndogo zinauzwa kwa bei poa, hata sio kubwa sana. Ukiwa na 500,000, 600,000 unapata piano nzuri ya kufanyia mazoezi nyumbani. Ukiwa na 350,000 hadi 600,000 unapata gitaa nzuri za kufanyia mazoezi nyumbani. So ukiwa yani, make sure kwamba you have your own musical instrument at your home, itakusaidia kuweza kufanya nini? Kufanya practice. Lakini sifa nyingine ya mwanamuziki ni uadilifu. Uadilifu kama uadilifu unaofahamu wewe. Usipokuwa mwadilifu kwenye mziki brother, utavunja appointment na utawavunja mioyo wale watu ambao wanakufuatilia. Unajua kwa kawaida mziki waga una tabia kukutengenezea nyota inayong'aa, alafu followers wanakuja tu wanaanza kukufuata, wanakufuatilia, wanakuwa admired na kile unachokifanya. Sasa Assume kwamba wewe watu wameshaanza kukukubali, wanakupa mialiko, alafu wanakuandikia barua kwamba au wanakupigia simu kwamba ndugu yetu uje ufanye huduma huku, alafu wewe huyu mwadilifu unakula fedha zao na uendi kwenye huduma, automatically career yako itakufa na Mungu atachukua kipaji hicho na utajikuta umekufa kimziki, unakosa kibali. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri sana, lakini usipokuwa mwadilifu hutapata kibali. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, anasema kwamba je, ukifanya vyema hutapata kibali? So please make sure kwamba unakuwa mwadilifu, unafanya vyema ili uweze kupata kibali. Lakini sifa ya tano ya mwanamuziki tunasema kwamba is a time manager, time manager, time management, kutunza muda. Everything is harmful kama kikifanywa kwa kupitiliza. Kwa mfano, ukifanya jambo lako kwa muda mwingi sana watu wanakuchoka, lakini pia ukifanya not on range watu wanakuchoka, wanakudharau. Unatakiwa kuwa very on time kwenye kila timetable zako za muziki. Make sure kwamba you are on time kwenye miahadi yako ya muziki, make sure you are on time kwenye kila kitu ambacho ukifanya. Kama wewe ni mwanamuziki wa kanisani, hakikisha unawahi kanisani mapema kabisa. Mwanamuziki, sio watu tuko ibadani tunaanza ibada ya kusifu na kuabudu, wewe ndio unafika unaanza kutuni gitaa lako, unatuboa. Tafadhali sana, when you want to be a good musician, hakikisha kwamba unakuwa on time. Yani wewe kama ni mwanamuziki hakikisha unawahi kanisani kabla watu hawajafika kanisani. Unaanza kuandaa vyombo vyako mapema, sio muda wa muziki ndio kwanza mnaanza kuseti vyombo vyenu, mnatuboa. Sifa ya mwanamuziki, anawahi ibadani mapema kabla watu wengine hawajafika, ndipo anaanza anaseti vyombo vyake mapema wakati ibada inaanza, na yeye anaanza kupiga moja kwa moja. Sio muda wa kuseti vyombo wakati ibada zimeanza. Unashangaa pengine muda wa concert wanasema kwamba atafika saa 1 kamili kwenye concert, wewe unafika saa 1 na dakika 5 dakika 10, watu washafika wanatamani kusikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wewe ndio kwanza unaanza kutuni tuni vyombo, sijui kufunga maspika yako na nini, unatuboa. Make sure kama ni mwanamuziki unatunza muda, unawahi ibadani mapema kabla washarika wengine hawajafika, unawahi ibadani mapema kabla mchungaji hajafika, unawahi ibadani mapema kabla watu wengine hawajafika, ndipo uweze kuweka mambo yako sawa ya muziki. I'm sorry nimekuwa very rude kwenye ile eneo kwa sababu I know many musicians wanachelewa kuja kanisani, wanatusumbua. So please, ukiwa mwanamuziki make sure you are on time. Lakini nimesema ukiwa mwanamuziki hakikisha kwamba una attend mazoezi. Sio unataka kuwa mwanamuziki utuimbie Jumapili kanisani lakini hutaki kuja kwenye mazoezi. Hiyo ni tabia mbaya na hiyo sio tabia ya mwanamuziki. Hadi kufikia hapo nimefikia mwisho wa sifa za mwanamuziki. Kama ukizizingatia sifa hizi za mwanamuziki, hizi ni za msingi. I promise you, I tell you, lazima kwenye muziki utakuta unapata kibali na utatoboa for sure kwenye career yako ya muziki. Lakini sifa ya mwisho ambayo nitamani kuisema pia kwenu, jamani, mwanamuziki anatakiwa kuwa smart na kuwa msafi. Huwezi kuwa mwanamuziki afu unakuwa mchafu mchafu, unakuwa yani unafika pale watu unajua muziki ni kitu kisafi, alafu kinagusa mioyo ya watu. So they need yule mtu ambaye anakizalisha hicho kitu pia awe presentable. Be presentable. Mwanamuziki unatakiwa kuwa smart. Ukiweza piga na tai yako vizuri, nyosha kasuruali kako au kagauni kako vizuri kama ni mwimbaji. Imba, vaa nguo za star. Yaani ukipanda jukwani watu wakikuona uwe una display kile unachokitoa. Sio unakuwa mwimbaji mzuri wa kanisani lakini umevaa bonge la mini, alafu kila mtu akikutazama anatamani kusikia unachokiimba, lakini akikutazama wewe unayekitoa, yani is not happy about that. So please, mwanamuziki yoyote, make sure you are smart, lakini una dress properly, lakini make sure kwamba uko presentable. Kama ni mwanaume, sio unavaa mavazi ya ovyo ovyo ya kiuniuni yamechanika chanika ovyo, unapanda jukwani. No, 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 no. You have to be smart. Music needs people who are smart. That's all about the characters of good musicians. Hizo ndio sifa za wanamuziki bora kabisa. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Ezekia Chavala, ni mwalimu wa muziki, napatikana online kwa YouTube channel ya Ezekia Chavala. Tafadhali subscribe my YouTube channel Ezekia Chavala, uweze kupata notification ya video zangu zote ambazo nitakuwa naziachilia kule za mafundisho ya muziki. God bless you so much. See you the episode ya saba itakujia hivi punde, na itakapokujia episode ya saba tutajifunza aina ya zana za muziki au aina ya vyombo vya muziki. Tukishamaliza aina ya vyombo vya muziki, my brother, ndo tunaingia sasa kwenye yale mambo yetu ya ndani, maskeli, makodi ya muziki, matonic solfa, tutajifunza ma staff notation, tutajifunza staff, tutajifunza stave, tutajifunza gitara bass, gitara solo, tutajifunza kinanda, tutajifunza drums na every uchafu ambao unaujua kwenye muziki utaupata kwenye kipindi changu ambacho kitaendelea. So tafadhali please usiache kusubscribe channel yangu ili uweze kupata notification hii. Lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Ezekia Chavala, lakini Facebook napatikana kwa jina la Ezekia Chavala. Ukiona kuna account ambayo na post masuala ya muziki, basi hiyo ndio account ambayo naitumia kwa sasa. God bless you so much. See you the next episode.